Assalamu alaikum. Leo ninafanya chapati. Nina vikombe vitatu vya unga mweupe, halafu nina kikombe kimoja cha unga mwekundu. Yaani nimetumia namba moja vikombe vitatu na namba mbili kikombe kimoja hii ambayo nimetumia mug hii. Nimetumia katika kikombe hiki hapa. Hapa nina sukari. Nitatia vijiko viwili vya sukari hivi hivi. Halafu hapa nina chumvi kijiko kidogo kile cha chai hiki hapa. Yaani katika kijiko hiki nimetia nusu, nitatia kama hivi. Halafu hapa nina mafuta, nitatia kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne hivi. Halafu kisha hapa nina robo fresh yogurt. Mbadala wa yogurt hii waweza kutumia maziwa ya unga hivyo, na wengine huwa hawaweki, lakini mimi leo nitatumia maziwa mtindi haya fresh yogurt. Nitatumia yogurt robo yani. Nitatia vijiko kadhaa. Nitaweka kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, kitu kama hicho. Kisha nitachanganya kama hivi, nitachanganya. Na katika kutumia njia hii ambayo nimetumia, njia hii kama wale wafanyakazi sehemu yoyote, yani nchi yoyote, inakuwa ni rahisi sana. Unaona kama huu unga ambao nitaukanda hapa, nina uwezo wa kutotia tabaki. Umeona ile ya kusukuma kwanza kupaka mafuta, sijui kupaka hivi hivi, nina uwezo wa kufanya hivyo na chapati zangu zikatoka vizuri tu kama kawaida, laini vizuri. Kama leo hivi mtaona jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo hapa ninachofanya nitaweka, baada ya kuchanganya vizuri, nitaweka maji kidogo kidogo hivi. Nitaendelea kukanda hivi. Ukishafika hapa nitaukandia kwa hapa chini. Ni pasafi hapa, nimepasafisha, kwa hiyo sijali. Kama hivi, kisha nitaukanda kama hivyo. Endelea kukanda unga wangu kama hivi.
Mpaka hapa mnaona unga wangu naurejeshea katika bakuli langu kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa unga wangu tayari. Hapa sina kusubiria dakika 5, sijui dakika ngapi. Nakata madonge, ninasukuma, ninachoma. Yaani hakuna utulie, sijui ufanyeje, na chapati zitatoka vizuri tu kama kawaida. Hivyo. Kwa hiyo hii ni kitu ya rahisi. Umeona? Ni kitu ya haraka haraka, yani huna ile sijui ufanyeje, sijui ufanyeje, mambo kibao, mtu anasubiria chapati. Mtu anasubiria chapati unaanza kuweka sijui hivi sijui hivi, hakuna. Umeona? Hivyo nitatoa vitu vyangu kama hivi. Halafu kisha nitaanza kukata madonge. Hapa nitaanza kukata madonge kama hivi. Kata madonge yangu kama hivi. Kwa hiyo hapo nina chuma changu ambacho nitaweka chapati, halafu huku nitaendelea kusukuma kama hivi. Kama hivi. Mpaka hapa nitaishia hapa, alafu na kisha kama hii. Kama hii. Endapo kama nitataka kutia tabaki katika unga huu pia naweza kufanya hivyo. Naweza kufanya hivi. Naweza kufanya hivi. Alafu nikachukua mafuta kama hivi, nikapakaza vizuri. Alafu nitatia unga kiasi hivi. Alafu kisha nitafanya hivi. Nitafanya kama hivi, kisha nitaisindilia.
Isiendelee, itakuwa kama hivi. Umeona hivyo, lakini mimi leo nitaendelea na ambazo sitotia. Kwa hiyo hapa nitatia mafuta kama hivi. Nitaishia hapa tu, sitaendelea. Alafu kisha nitafuta chuma changu, kisha nitaweka nyingine. Kwa hiyo nitaendelea na mtindo kama huu huu mpaka nitakapomaliza. Kwa hiyo mpaka hapa namalizia. Kwa hiyo mpaka hapa idadi za chapati zangu ambazo nilikuwa nahitaji zimekuwa tayari. Chapati zimelainika vizuri, umeona hivi, ni nzuri, ni laini hivyo. Na hapa kuna unga wangu uliobakia, sikutaka leo nitengeneze zote. Kwa hiyo huu nitafunika vizuri, kisha nitaweka fridge. Kwa hiyo mpaka hapa chapati zangu ziko tayari, umeona hivyo, ziko laini, waweza kutengenezea kitu chochote, sandwich nini, zisikatike, sio zile za kukatika. Umeona hivyo, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio hivyo, karibuni.